Aidha ulisikia au hukusikia, uhakikishe leo hicho kitu, hii damu ya msamaha imefanyaje? Imefuta. Sawa? Kila ambacho Mungu atatamka sasa utasikia. Eh? Na utanitendea nini? Kazi. Sawa? Eh? Andika mimi sio maiti katika kaburi la Hosea 13. Andika mimi ni hai kwa damu ya msamaha inayotiririka sasa. Washa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno. Ninakubariki kwa kuwa kanisa sio maiti, mimi mtakatifu sio maiti, mtakatifu yote sio maiti. Katika Hosea 13:14, Baba, kama vile ulivyoondoa kaburi, Baba, nakutukuza na kubariki kwa kuwa umeondoa na maiti. Baba, kuanzia sasa hivi kila mmoja mahali hapa yuko hai kwa damu ya msamaha. Kila mmoja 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 yuko hai kwa damu ya msamaha. Baba, tuko hai kwa damu ya msamaha. Kwa habari ya neno lako, kwa habari ya ufunuo wako, kwa habari ya maendeleo yako, kwa habari ya uumbaji mpya, tuko hai kwa damu yako, kwa habari ya maendeleo, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya ufugaji, kwa habari ya uvuvi, tuko hai kwa habari ya migodi, kwa habari ya kila kitu kizuri, tuko hai kwa damu ya Mungu mwenyewe, kwa habari ya migodi, kwa habari ya madini, kwa habari ya serikali zote, kwa habari ya kilimo cha matunda, kwa habari ya kilimo cha kila aina, Baba, tuko hai kwa habari ya maendeleo, kwa habari ya uchumi mzuri, tuko hai kwa damu ya Mungu mwenyewe, kwa habari ya ufalme wako, tuko hai kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunakataa maneno mabaya yote yaliyowahi kutamkwa kinyume na mtakatifu, kinyume na mtendeko wa haki. Maneno mabaya yote yaliyowahi kutamkwa yamefutwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Baba, nakubariki na kutukuza na kuinua na kuhimidi na kushangilia na kuyatenda yote hayo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa, imekuwa. Madhabahu ya mduara wa Mungu Baba kumiliki uumbaji wote wote mpya imesimama kufuta madhabahu zote zilizotangulia majira ya kwanza mpaka ya sita. Kwa hiyo hiyo madhabahu ya mduara wa Mungu Baba ambayo inafuta madhabahu zingine zote mbaya zilizotangulia katika majira ya kwanza mpaka ya sita, sasa imesimama. Na uandike Mungu yuko katikati. Mungu Baba amesimama kati ya madhabahu hiyo hiyo. Mathayo 21:35, 33. Sawa. Haya, mwambie Mungu sana. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Sana kwa ajili ya madhabahu yako ya mduara wako wewe Mungu Baba imesimama kwa ajili ya kumiliki uumbaji wote mpya umesimama Baba, kufuta madhabahu zingine zote zilizowahi kutangulia katika majira ya kwanza mpaka ya sita, madhabahu zote mbaya na kuiba madhabahu ya kuzimu.
Ili moja halisi ifanyeje? Isimame. Kumbuka tumehamia kabla Mungu hajawaza kuumba chochote. Sasa mahali pale huruhusiwi kuanza kitu kikaharibika. Huruhusiwi kupewa kazi ukafukuzwa, labda upewe promotion. Unanielewa eh? Huruhusiwi kuanza biashara ukapata hasara. Hiyo ndio inaitwa moja halisi. Sawa jamani, eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya mahali tulipo sasa hivi. Asante kwa kuwa umetuweka mahali ambapo hakuna uovu tena, hakuna uasi tena, hakuna umaskini tena, hakuna magonjwa tena, hakuna vita tena, hakuna wasiwasi, mashaka, hofu na woga wa aina yoyote, mambo mabaya ya aina yoyote yaliyowahi kuwepo hayatakuwepo tena. Asante kwa kuwa moja halisi sasa hivi imesimama. Chochote ambacho kilikuwa kinasababisha tuwe na wasiwasi na mashaka na hofu na woga umekiondoa wewe mwenyewe. Madhabahu zote za magonjwa, madhabahu zote za umaskini umezifuta wewe mwenyewe. Madhabahu zote za kuishia njiani, madhabahu za anguko, madhabahu za sheria ya dhambi zote umezifuta wewe mwenyewe. Madhabahu zote ambazo zilikuwa zinasababisha tunakwama umezifuta wewe mwenyewe. Madhabahu za kumsukuma mtakatifu zote umezifuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Madhabahu za kuangalia vitu umezifuta wewe mwenyewe. Nalibariki jina lako kwa kuwa kila kitu kibaya kilichowahi kuwepo madhabahu yake umeifuta wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya uumbaji mpya ambao umeuleta wewe mwenyewe, umeukamilisha wewe mwenyewe. Asante kwa kuwa mambo mazuri naendelea kuyatenda wewe mwenyewe. Kila aina ya jambo lisilofaa umelifuta wewe mwenyewe, umesimamisha moja halisi inayotoka kwako kabla ya wazo la kuumbwa chochote. Hapo ndipo tulipo. Tunalibariki jina lako kwa mambo makubwa ambayo naendelea kuyainua wewe mwenyewe. Asante kwa kuwa umeonekana kwetu. Madhabahu za kuchelewa zote umezifuta, madhabahu za vilio za maombolezo zote umezifuta, madhabahu ya kuugua na huzuni zote umezifuta, madhabahu za kisukari, madhabahu za ukimwi zote umezifuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Madhabahu ya presha, madhabahu ya magonjwa ya moyo yote umezifuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Umesimamisha madhabahu yako ya moja halisi ambayo ni faida, ambayo ni nuru peke yake, ni kuona peke yake, ni majira ya mambo mazuri, majira imara, majira ya wokovu tele, majira ya kugusha wewe peke yake, ni mambo mazuri makubwa ya ushujaa peke yake. Asante kwa kuwa sasa kilimo kitasimama, viwanda vitasimama, biashara zitasimama, kilimo na kuchimba madini sasa itasimama, ufugaji sasa utasimama, biashara sasa itasimama. Tunalibariki jina lako kwa kuwa madhabahu yako ya moja halisi sasa haipingwi tena kwa damu yako. Imekuwa kubwa yako. Yes. Damu ya msamaha. Mathayo 21:29, Ufunuo 11:6 na Yeremia 50:20 na Ebrania 8:12 inafuta vita, vurugu, mpango mbaya, kushindwa, kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa. Yes, nataka kila mmoja anajua nyumbani kwake amepaachaje, anajua kazini kwake pakoje, ajaze damu ya msamaha huko, ili vita yote na vurugu yote iliyokuwepo na mipango isiyofaa kwenye sekta yako iliyokuwepo, Yote ifutike leo mara moja kwa damu yako Yesu. Maana Mungu sasa amesababisha uumbaji mpya, sawa eh? Kwa damu yako umeona kabisa yaani imemwagika kila mahali. Sawa eh? Mahali ambapo vitu vizuri vilikuwa vizaliwe sasa vizaliwe mara moja. Sawa jamani eh? Mahali palipokuwa na vizuizi, tuma hiyo damu ya msamaha ifute hii inayotiririka sasa hivi. Washa Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya damu ya msamaha ambayo sasa inamwagika kila mahali katika Mathayo 26. Ni Mathayo 26, samahani. Katika Mathayo 26, Ufunuo 11:6, Yeremia 50:20 na Ibrania 8:12. Asante kwa ajili ya damu yako ya msamaha ambayo inatiririka kila mahali, ambayo imemwagika kila mahali, imefurukisha kila mahali, kuondoa vita, kuondoa vurugu, kuondoa mipango mibaya, kuondoa kushindwa, kuondoa kuchanganyikiwa, kuondoa vilio na maombolezo. Hiyo damu inaondoa vurugu zote, inaondoa utasa, inaondoa kuchanganyikiwa, inaondoa vilio, inaondoa njaa, inaondoa ukame, inaondoa jangwa, inaondoa kulima bila kuvuna, inaondoa kufanya biashara bila kupata faida. Sasa hiyo damu inaenda kila mahali, katika kila ofisi, katika kila sekta, kuhakikisha kwamba kila mwenye haki anapata haki yake, kila mtakatifu anapata haki yake kwa damu yako. Baba, nakutukuza na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyatenda. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili haya yote ambayo yametangulia kila mahali. Baba, nakubariki na kuinua, maana umeonekana kwa namna ambavyo inatokea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa kutisha, Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuondoa takataka zote zilizokuwa zinashindikana. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa vurugu zilizokuwa kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, umeziondoa wewe mwenyewe. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana takataka zote umeziondoa kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Sasa nataka tuombee taifa. Nimekusudia kuonyesha listi ya mistari ambayo inaonyesha kwamba tangu mwanzo Mungu alikuwa amekusudia lazima atakaa katikati ya watu. Baada ya hapo ndio nimekusudia nikuorodheshee mistari yote hiyo ili ukaitafakari wewe mwenyewe baadaye. Lakini kabla hapo nataka tuinue taifa kwa level hii hapa. Sawa? Kwamba mahali popote lilipokuwa limezikwa tulitoe, mahali popote ambapo lilikuwa halizai lizae, mahali popote lilipoonekana halifai sasa lifae, mahali popote ambapo kiwanda kilikuwa kimekufa kifufuke, mahali popote ambapo sekta ilikuwa imekufa ifufuke, mahali ambapo mradi ulikuwa umekufa sasa ufufuke kwa level hii. Sawa eh? Na lenyewe tulisimamishie uumbaji mpya uliokamilika. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki.